Jipanga vipi kwenda kwenye hilo soko? Sababu najua tunafanya kwa sababu ya pesa. Hata mama yenyewe ilikuwa inazungumzia mambo ya kuhustle, kusaidia familia na vitu kama hivyo hapo.
Yeah, sure. Yeah. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, mimi naweza kufanya mziki wote. Lakini mziki wa hip hop naupenda zaidi na ni mziki ambao nimekuwa nikifanya zaidi. So kwenye kurelease kazi yangu ya hip hop ndio ilikuwa kazi ya kwanza kupendwa ukiachana na nilizoimba. Ikabidi ni stick huku kwanza. So najitahidi kila siku kuangalia vitu gani watu wanavipenda, kugusa maisha ya watu kama hivyo mama. Ndio maana ukisikiliza ngoma zangu zote mimi naongea vitu vya maisha sana. Kuna engo nyingi ukiimba maisha utawagusa tu watu.
Sure thing.
Yani mimi huaga najitahidi, nafanya juu chini, mtu akisikiliza aone mbona kama nipo kwenye hii situation au nimewahi kupitia na force, yani apende. So ni watu wanaongea hivyo, ni mziki mgumu sijui nini, lakini mimi haijawahi kunikatisha tamaa au kufikiria inashindikana kufanya, hapana.
Okay, haimaanishi ndio inakuja hapo.
Yani kitu kama hicho
Haimaanishi eti nikifanya hip hop ndo sitapata mkwanja, si ndivyo?
haimaanishi.
Huwa naambiwa kwamba wasanii wengi sana wa Tanzania huwa wanakuja kujifunza vitu vingi kuhusiana na game wakiwa ndani.
Naam.
Yaani sio kama kuna mtu anajipanga kabisa kama ambavyo tunaviona wenzetu mbele, unasikia kuna dogo janja anaandaliwa kama yule Blue Eve Carter.
Yeah, sure.
Unaona kabisa watu wanamwandaa, wanamtengeneza, anaanza kupanda panda kama tunamuona kama tumuone ana gramu 1, mwisho wa siku zinakuja kuwa 20. Lakini nataka nijue wewe kama artist ulikuwa una frame yoyote, ushawahi kujichorea mchoro kwamba mimi nataka nipige dude hili, nipige dude hili, nitafanya kitu hiki, ulikuwa na plan wakati unaingia kwenye industry, au uliachia dude, ulikuwa unaimba una rap ukaachia dude likaitika, mimi na kazi hapa hapa walipo?
Naam. Naam. Plan nilikuwa nazo, lakini mwisho wa siku mziki bana, hata kwa msanii ni ngumu sana kujua hit song. Kwa watu ndo walikuja kuamua mimi ni stick wapi. Baada ya ku force hizo plan zangu, nikawa naendelea kuachia ngoma zangu. Ngoma iliyokuja kupendwa ni engo ambayo mimi mwenyewe sikufikiria. Mwanzoni nilikuwa naamini hivyo hip hop ni ngumu Bongo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa sababu napenda, ila naachia na ngoma za kuimba. Ilivyo kwenye kusogea ngoma ikasogea ngoma yangu ya hip hop. So kuanzia hapo nikabadilisha mfumo wangu mzima nilivyokuwa nimechora, na mpaka leo nazidi kujifunza zaidi. Kama unavyosema vitu vingi Bongo lazima ujifunze ukiwa ndani. So imekuwa hivyo, nimeacha na hilo mipango yangu ya mwanzo
Bana Malume ulifanya umefanya nayo remix ile ya Move.
ya move on. Yes.
Connection yako kwenye industry sasa hivi ipo kwa kiwango gani? Kiwango cha kupiga simu tatu ndo watu wapokee, kiwango cha kumtumia fulani amcheki fulani ndo upate kolabo, au kiwango cha simu moja tu lazima uokotewe?
Naona sio kiwango kibaya wala kizuri kiasi hicho, ila watu niliofanya nao kazi kama Rosa Ree, Malume ni watu naweza kuwacheki mwenyewe direct na wakanisikiliza.
Sure.
Yes.
Rosa Ree ushafanya naye kazi?
Yeah, nishafanya naye kazi pia.
Ngoma gani? Haijatoka?
Aishatoka. Ni kuna kipindi fulani alitengeneza kama challenge, akawa na wish kufanya kazi na watu ambao hawajafika juu, bado wanajitafuta, nikawa mshindi. Kwa kwenye ile ngoma yupo Yedede pia, nipo mimi.
Ile Mposhazi.
Mimi niko verse ya mwisho. Yes. Yeah.
Mimi kwa nasemea nikajua wewe na yeye kimeumana.
Hapana, hapana.
Si ndio?
Hapana, ila amenipush. Hata ngoma yangu ile ya kwanza ya Kizombi nakuja na muonekano, ni moja wa watu ambao walishiriki kupost kwa sababu alishawaaminisha watu na kitu mwanzoni kwenye project yake.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Ulivyoingia kwenye hip hop kitu gani kimekushangaza? Ulivyoingia ndo kwenye JR alikuwa anakuuliza hapa kwamba yani vile vitu ambavyo ulikuwa unavitegemea maybe ulivyokutana navyo kwenye hip hop kilichokufanya ukapenda hip hop ndo wewe ushadumbukia kwenye hip hop. Kitu gani kimekushangaza?
Vipo vitu vingi vinashangaza, ila kiukweli niwe mwazi, hakuna nilichokishangaa kwa sababu mimi ni mtu
Si vya kushangaza vipo?
ila sishangae, sijashangaa kwa sababu mimi najua hiki kitu hiki angekutana nacho mtu mwingine.
Sasa vimekuwaje vya kushangaza?
Kwa mfano Kweka uwaga akikutana na situation ambayo ni mbaya, either kamcheki mtu kuna namna hawajaelewana inayohusiana na mimi, anaambia akidhani mimi nitaumia au nitakata tamaa, ila mimi before sijaanza kufanya, mimi nilishajaribu kuangalia mziki una matatizo gani. For sure mwanzoni nimelia sana kipindi hicho cha nyuma, na nilikuwa sijafika level hiyo nzuri. Kwa hiyo nikawa nishajua, kumbe kwenye mziki kuna mambo mengi sana. Lazima ujiandae, usipojipanga utaacha tu.
Kwa mfano jambo gani lilikuuliza mtoto wa kiume?
Mimi nakumbuka nikiwa Iringa kuna boss fulani nilimcheki IG, nilikuwa nampata lakini nikaona nimcheki IG itakuwa fresh zaidi. Mwingine ukichukua namba sehemu nyingine na mind.
Kweli.
Akanambia mimi sipo, nipo Dubai. Ngoma zako sijazipenda, nilikuwa Iringa. Lakini naona una kitu, maybe production hapo Iringa inafanya nini? Inakufelisha.
Nakuangusha.
Mimi nakupa hela, nenda Dar, kafanya kwa producer unayemtaka.
Ukifika Dar, ukishamaliza kazi, kama ngoma nitapenda, mimi tutasign, tutafanya kazi. Sijui unanielewa. Ni mtu ambaye alikuwa serious. Watu kibao tunakutana nao wanatupa hadi wanakimbia, ila yule wezi amini hajaniona, hanijui, akanitumia 700,000.
Bana.
Sasa mimi nikafanya research. Mara nyingi ukifanya kazi na producer mkubwa huwa ni ngumu sana kuwa na chemistry. Kuna kitu unaweza usikipende ukashindwa kumbishia. Kwa hiyo nikaona hapa bora nifanye kazi huku Iringa, afu nichukue data niende Dar kwa mtu mkubwa akamix. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kipindi hicho kuna producer fulani alikuwa anafanya vizuri sana kwa kumix kazi. Uweze amini nilimpa hela. Aliniambia kama 500,000, mimi nikamuomba nikampa 300,000 akachukua. Hakuwahi nipa, hakuwahi, afu Mungu alivyo mkubwa, project yenyewe ni mama. Hakuwahi kunipa hiyo nyimbo.
Hadi leo.
Yeah.
300,000 ni, yani 300,000 ni kakamix kwa 300,000, sio?
Na sikupewa ngoma pia.
Na ukupewa ngoma.
Afu boss akawa ananipigia simu. We muhuni wewe, ngoma iko wapi? Ngoma sina. Ngoma haina logo ya producer mkubwa. Kwa hiyo nakumbuka nilifikia kwa brother yangu fulani hapo Makonde hapo, nililia sana ile siku.
Sasa
Kuanzia pale ndo nikajifunza kwamba kumbe kwenye muziki pia kuna mambo mengi sana. Nikaanza kufuatilia. So ndio maana nakwambia vilivyotokea baada hapo havikuwahi kunishangaza kwa sababu nilijiandaa sasa kuanzia hapo.
alikuwa ni nani? Kwa sababu kunayo time katika maisha yetu hatuzungumzi vitu kwa ubaya, tunazungumza kusaidiana, ushanielewa?
Naam. Naam.
Inawezekana mwenyewe tunaye pia kuna namna anaweza kaiweka sawa hiyo. Kwa nini hukupata ngoma kwa wakati? Huenda kulikuwa kuna changamoto katingwa au ni
Hapana, mimi kwa research yangu kipindi kile niliona tu kanidharau kwa sababu baadaye sasa nikiwa na foka kaja kunitumia ngoma, unaona kabisa hii ngoma haijafanywa chochote, hajaweka logo, namwambia sasa, namwambiaje mtu wangu aloni support kutoa hiyo hela. Ikaishia tu hivyo.
alikuwa ni nani? Ni producer gani?
Sijui kama itakuwa poa sana nikimtaja.
Sasa kuna shida gani?
Afu cha kushangaza unaweza ukashangaa ukuta hata mwenyewe hata hakumbuki.
Of course.
Sasa ndio hiyo. Kwa hiyo inabidi sasa kwa sababu wewe pia unayo time na yeye anayo time, mfanye namna.
Anyway, ni Mixing Killer.
The Mix Killer.
Yankees Morento.
Yeah, Mix Killer.
Yaani sasa ngoja kwanza, ngoma yako alikupatia. Alifanyia mixing.
Haikufanywa chochote.
Alikurudishia vile vile na 300,000 yako alikula.
Vile vile. Hivyo yani.
So hii tukaenda kufanya mixing kwa nani?
Yaani baadaye sasa hiyo mistari ipo tu na yeye kuna kauli aliongea mwishoni baada ya kunisumbua sana. Ah, we badilika bana miziki sijui nini unajua zile. Umeona? Sasa baadaye
Hiyo haihusiani na mixing.
of course sasa baadaye sasa mimi nishatoa zangu nani imeenda ndo naanza kuonekana kidogo, nimefanya kazi na Rosary na Moni. Kwenye gari sasa tunatoka kwenye interview fulani nilipo na mwanangu ndo nikaichana hiyo mistari ambayo mimi nishaipuzia na hayo mambo yashapita.
Na ngoma kwa ushaachana nayo.
Yaani nishasa hata ngoma, yani ngoma ni imetengenezwa upya kila kitu.
Kwa hiyo beat imekuja kutengenezwa upya.
Verse ya kwanza ile niloimba ndo verse mpya, ile verse ya kuchana yote ndo nilifanya kwa Mixing Killer miaka hiyo.
Na Mnene ikawaje?
Yankees Morento. Ni msurprise na simu ya PB. Maana siku hizi ukipokea simu ya PB lazima ukohoe kwanza.
So mbaya wakati unamtafuta Yankees Morento mix killer. Mimi mwanangu nataka nijue kuhusiana na Mnene. Sasa ikawaje? Maana Mnene yuko Dubai, alafu anaona uko zako ground kuna kama 700 hivi. Unaongea vitu havieleweki. Ikawaje? Mkamalizana vipi na bosi?
Na kilichoniliza ni hicho, niliona jamaa ananiona muuni na naona kabisa hataki hata kunisikiliza. Kwa hiyo ikaishia kuwa hivyo yani.
Ilikuwa inasoma kama mwaka gani hiyo?
So muda sana kama 2019 mwishoni, 2020.
2019 20 nasema pale hapo hapo Yankees alikuwa hajajipata sana. Hiyo 300,000 ilikuwa yana haki nayo. So kesi like.
Lakini ilikuwa kila ngoma ni yeye, ndio maana hata mimi nilimtafuta yeye.
Yeah.
Hata tukiwa huko mkoa kila ngoma ni Mixing Killer.
Kwamba Rich unaona ni sawa kutapeli au? Sijakuelewa kwa unamaanisha nini?
Ngoja ile hadi.
Amesema Yankees kipindi hicho ilikuwa hajajipata kwa 300,000 ilikuwa ni haki yake. Kwa haki yake kufanyaje?
Umeelewa lakini point yangu.
Ndio unieleweshe sasa tuelewe.
Bora nikalipia.
Kwa sababu ni kama umeruhusu yani mtu asifanyiwe kazi yake.
Nimepiganisha kwa time hiyo ya 2019 hapo. Yankees alikuwa ana shine kwenye speaker za watu, lakini sio kwamba yeye alikuwa yuko vizuri kiasi hiko kwa kusema labda sijui ana studio ambayo anaweza kukukamilishia jambo lako kwa haraka nini na nini, na wakati huo huyo anajitafuta, tajiri anataka ngoma, sijui unaelewa vizuri.
Ndio. Kifedha. Okay. Najaribu kuelewa.
Ehe, yani wakati huo tajiri anataka ngoma, huyu naye anapambania kwamba bwana jambo mimi nishakupa mzigo. Kwa hiyo kuna muda ma producer wengi walikuwa wanapokea kwanza fedha. Unajua kuna muda inatokea producer sio kwamba labda anataka fedha uanze kulipa, anasemaga kianzio inaitwaje?
Hapo mjumbe si wanaelewesha.
Inaitwaje ile kianzio?
Wawili tu.
Yaani kianzio hicho hicho advance.
Advance. Kuna muda producer anataka advance, sio kwamba labda ana shida hela yako, kwamba hiyo advance ndio hiyo isaidie ka umeme kidogo, sijui mwenye maskani alipika kodi, sio kuna kitu gani, afu ndio muendelee sasa mtakapokuwa mmeanzia.
Okay.
Kwa kuna muda advance sasa, ukishakula advance ya mtu kwa haraka, ulikuwa na vibe yako una mix kwa 500,000, ukasema 300,000, kuanza kufanyia mix sasa ile ushakula 300,000 ya mtu, umesolve matatizo yako, ndio unaanza kujifikiria vizuri kwamba nilikubalije.
Which is sio sawa pia.
Sio sawa, lakini hawa walitafutana.
Na hairuhusiwi. Walitafutana.
Mixing Killer akambadilishia ratiba, akamwambia lakini hiyo miziki yenu hiyo sasa.
Sema anyway, yalo.
Hakuna cha anyway, sio sawa.
Ushauri si baada ya
Ngoja
Sio sawa.
kazi.
Hebu mpigie mwanao.
nimpigie Mix Killer.
Hiyo haiko sawa.
Amchelee, ameanza kutetea wanae.
No.
Umesikia kumtetea.
Bana amchelee nyinyi, anatetea wanae.
Anamtelezesha mwanae, anamtoa kwenye reli mwanae kwamba kaa sehemu salama mdogo wangu.
Kwamba alikuwa sawa.
Maisha yaendelee.
Sasa Mix Killer wenyewe hapatikani.
Wewe mwenyewe umetangaza kwamba unampigia, kwa nini asizime?
Sasa hiyo haihusiani.
Sema ni sawa, kusema kwamba nampigia pia ni sawa, ili kama anasikiliza ajue anapigiwa.
Haihusiani. Ngoja nimcheki hapa Mix Killer mshikaji wetu.
Msikila mshikaji wetu.
Kasha mix sana makopa mwengi kwa
Una plan ya kufanya naye tena kazi kwa sababu ya ubora wa kile ambacho huwa anakitoaga kwenye muziki Mixing Killer?
Namkubali sana.
That's good.
Namkubali sana. Mimi sikumtafuta kwa sababu anafanya vizuri.
Morento. Ndugu yangu inakuwaje?
Poa poa.
Ndugu yako hapa Rich Msafi.
Ah, niambie mzee.
Sana mzee wa kazi. Bwana ile bitu hujanitumia hadi leo tajiri.
Ah, biti pia.
Sile mitu.
Mitu ya nani ya.
Sile ya konde ile.
Ah, poa, nakutumia.
Sasa subiri kwanza sasa hapa sasa hivi. Mimi bwana kuna kesi yako nimepewa hapa sasa hivi kakaangu.
Mm.
Kuna mwana mmoja anaitwa Bakeli, unamfahamu?
Bakili hapo.
Anasema 2019 20 hivi ashakuletega ngoma moja inaitwa Mama, umfanyie mixing mzee wa kazi ukachimba. Haujampa goma lake hadi leo, afie kuna tajiri alikuwa ashaanza kuwekeza hela kakaangu, kwa namna moja ama nyingine umemfelisha kaka.
Eh.
Unamkumbuka kwanza hilo tukio unalikumbuka vizuri?
Ah, bana sikumbuki.
Bana, da, too bad for the game. Au akukumbushe.
Sikumbuki.
Haina haja.
Hiyo sikumbuki.
Ushakutana hizo scenario za kuonekana kwamba labda ushawahi kutumiwa fedha kwa ajili ya kufanya kazi ya mtu fulani afu haukumrejeshea au haukukamilisha jambo lake?
Mimi taratibu zangu mtu kukamilisha jambo lake, pesa yake lazima nimrudishie. Na ukiona kazi yake simeshindwa kumkamilishia, ijue kuna vigezo navyovitaka mimi havijafika. Kwa hiyo narudishaga hela.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo kazi isipofanyika maana yake wanarudishaga mikwanja, haondoki na fedha ya mtu.
Eh, siondoke na fedha ya mtu.
Bana.
Sasa hapo oya Morento,
Mm.
mwenetu anasema kwamba katika zile kikirikakara zile za kueleweshana kuna nini mpaka tujapata hit song au mixing, mwanao ulimweka sawa tu kwamba hii muziki yenu mnayofanya hiyo hip hop, hiyo hatusogei mwanangu, tafuta namna badilika.
Mm. Eh, hamna, sija kumwambia mtu hivyo.
Basi sasa sikiliza, mimi mwanangu huyu hapa Bakilem, bana, hebu ongea na Mixing Killer. Kumbe mwanangu hajai hata hakuna hata siku moja mwanangu kae nini
Inakuaje?
Poa poa, vipi?
Fresh Bakeli hapa.
Niambie.
Sana kaka. Kwanza nina namba yako na una view status zangu na namba yako nimeipata toka hicho kipindi. Ni kweli unaweza usikumbuke, before hata sijaongea hapa niliambiwa unaweza kukuta hata mtu mwenyewe akumbuke, maana sikutaka kukutaja ila ikabidi tu nikutaje.
Eh. Eh.
Nilikuja Sinza.
Mm.
Nimeongea na wewe, tumeonana Sinza. Ile siku ulikuwa upo na Black.
Mm.
Kuna sehemu fulani ulikuwa unaishi na ni kweli hukunipeleka hata studio, tuliongea sehemu unayoishi, ukanambia unafanya mixing 500,000 kwa kipindi kile, mimi nikakuomba sana.
Mm. Mm.
Ukanambia fresh, nikakupa 300,000.
Ni palipa bei gani? Mm.
Ukanambia fresh, nikakuachia ngoma yangu ya mama. Nakumbuka tatizo la kwanza uliniambia nyimbo haina data za beat, ina verse tu.
Mm.
Nikamsumbua producer yangu, nikalikamilisha hilo, lakini baadaye muda umeenda ukawa unipi kazi yangu na kupigia sana, nisharudi Iringa unipi kazi yangu. Na kuna siku hiyo siku tunafanya maongezi ukanambia mbona mimi nimemix ngoma ya Burna Boy na Harmonize Na sijaweka logo yangu.
Eh.
Mimi nilikuwa nakutumu kwenye issue ya logo kwamba haya sawa, kama umemix mimi naisikia vile vile, mbona haina logo? Ukanambia ngoma ya bana, ngoma ya bana.
Sasa shakumbuka. Kwa hiyo tatizo lako lilikuwa ni logo.
Ehe, hapo ndo pazuri.
Sogeza.
Naam.
Sasa wewe tatizo lako lilikuwa ni logo. Sasa mbona nyimbo ya Bana Boy ya Bana Boy na Harmonize haina logo?
Mimi nililalamika kwamba bro, nyimbo ulionirudishia sawa sawa sawa.
Sikia kwanza, sikia.
Sasa sikia kwanza kaka, sijamaliza basi, nikimaliza ndo utaongea ndugu yangu.
Nyimbo nyingi za mjini hapa zipo nafanya na seki logo.
Sawa sawa, na maana nakwambia sikia.
Kumbe kazi yako lakini uliipata.
Sasa kaka, nawishi nifanye mchakato ile ngoma ingepatikana, alafu hata ndugu zangu hapa wasikilize, watasema kama ile nyimbo ulifanya chochote au huu ni mkono wa Mixing Killer.
Mimi sina.
Hii ngoma
Wewe ilikupa lakini
ulinirudishia vile vile, ngoma ipo vile vile. Mimi nikasema basi sawa.
hapana, haiko vile vile. Hiyo remix hiyo hapana, haiko vile vile.
Ah, sawa basi. By the way, mimi sikutaka kufika huku, ni kisa tu fulani nilikuwa nawasimulia, ila issue ipo hivyo brother, haina noma.
Morento.
Hivi nyimbo ya Harmonize, nyimbo ya Harmonize nyingine iliyoita hapa ni nyimbo gani?
Morento, kwa ngoma mpya ya Harmonize iliyohiti unaitafuta.
Nasahau mimi ile kazi nyingi.
Acha mambo yako.
Hii alofanya na Rude Boy au?
Ngoja kwanza, alofanya na Abichamu hiyo mlotaja.
Me too.
Hiyo jingo, Me Too jingo hamna. Na nimefanya mimi.
Sasa
Nyingine na
Bana, hivi sasa hivi ili niwe na goma langu ulishughulikia mixing ile inavyotakiwa kakaangu, inabidi niwe mfukoni na bei gani?
Sasa nyingi milioni 2 tu.
Milioni 2 mixing. Hapo kweli lazima iwe na kila mwishoni. Kakaangu. Sasa tutenge muda basi tuje tuzungumze na Watanzania vizuri mwanangu. Njoo Planet Bongo mixing kila nini?
Poa, fresh takuja.
Basi hilo limeisha kakangu.
Poa poa mzee.
Aminia. Bitu sahau sasa.
Poa.
Bana, nadhani hii kesi tumeisolve kwa asilimia 75.
Ili lishaisha ile. Nadhani sasa hivi ukimcheki Morento mnaweza mkafanya kazi vizuri kweli kweli. Sasa hivi itabidi nibadilishe namba ya kupigia watu.
Watu wakiona watu wanajua.